Unamjua vizuri,
Ah, najua.
sifa zake unazijua. Kwa mfano, wewe baada ya kufanya kazi mchana, usiku unaenda nyumbani, sawa?
Eh,
Uko na kitanda nyumbani, sawa? Si ni kweli?
sema.
Home, si uko na kitanda?
Ndio umesema.
Na unatumia kitanda chako kufanya kazi gani?
Usimejua.
Kulala, eh?
Eh?
Hivi Mungu anaweza lala usiku?
Ah? Mungu.
Eh.
Mungu anaweza lala. Wacha nithibitishe. Wacha nithibitishe. Ukiwa pole usikie neno. Mungu
Unataka kuthibitisha kwamba Mungu analala?
anaweza.
Eh?
Anaweza.
Kabla hujathibitisha, hebu kwanza niulize waliohudhuria. Wakristo wangapi wanasema Mungu anaweza kulala? Watakupiga bakora.
Mungu aje maandiko kwanza, Mungu aje maandiko.
Sawa, utathibitisha. Wakristo wangapi wanasema Mungu halali? Wote hawa wanakupinga. Sasa wewe umesema Mungu anaweza kulala, thibitisha.
Okay. Umejua mimi, umejua mahali unanipeleka.
Mimi sijakupeleka kokote, ni swali tu nimeuliza.
Lakini unajua hawa wao mahali unanipeleka. Ile kwa sababu unasema kwamba ni X. Unanisikiza ndugu yangu?
Nakusikiliza sana, nasubiri maandiko Mungu amelala ama anaweza akalala.
Eh. Okay. Mahali unapeleka ni mahali Yesu alilala akiwa baharini.
Nani?
Mahali unanipeleka, wacha tu kujibu direct. Wacha ni kujibu direct. Hakuna haja tuende hivi na hivi kwa sababu tutapoteza wakati bure. Wakati Yesu alilala baharini, sio ati alikuwa analala usingizini, lakini ilikuwa mafundisho kwa wanafunzi, ilikuwa mtihani kwa wanafunzi wake.
Ati Yesu hakufanyaje?
Yesu wakati alikuwa baharini, wanafunzi, wakati ulisikia kwamba ati Yesu alikuwa analala, hakuwa analala, na ilikuwa mtihani kwake kwa wanafunzi. Umeona?
Kwa hivyo Yesu ndio Mungu wako.
Ndio.
Wewe ni Yesu ni Mungu wako. Na wewe unasema, naomba tusimrushie maneno ndugu yetu, amekuja kujifunza na kuuliza Waislamu maswali. Na swali alouliza nafikiri kama tungeweza kusikiliza na tukazingatia, kuna mafundisho mazuri sana. Wewe unasema Yesu hakulala usingizi, si ni kweli?
Ndio.
Kati yako wewe na maandiko ya Biblia tuamini nani?
Ha?
Maneno yako na maneno ambayo yako ndani ya Biblia tuamini nani?
Tuamini maandiko.
Mpe hiyo. Mathayo 8:23.
Naam, Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 inasema, Yesu akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata.
Inasemaje? Ndio. Ehe.
Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
Ndio. Endelea.
Naye Yesu alikuwa amelala usingizi.
Nani? Ehe. Mpe. Maandiko yanasema Yesu alikuwa amefanyeje? Haina vumbi, usipulize.
Maandiko yanasema Yesu alikuwa amelala usingizini,
Nini? Na wewe ulisema Yesu alikuwa hajafanyaje?
hajakuwa amelala.
Kwa hivyo unapinga nini?
Sasa wacha nikwambie basi,
Ngoja kitu hapo hapo. Maandiko yamesema Yesu alikuwa amefanyaje?
alikuwa amelala.
Na wewe ukasema Yesu hakufanyaje?
Mimi nimesema kulala kwa Yesu, nimesema kulala kwa Yesu ilikuwa mtihani kubwa kwa wanafunzi.
Watu walikusikia hapo ukisema. Aha. Kwa hivyo Yesu alifanyeje?
Kulala kwa Yesu, sikiza mzuri.
Yesu alifanyaje?
Yesu alikuwa anapatia wanafunzi wake mtihani.
Maandiko sio maoni yako. Maandiko tulio, hebu mpe kidogo usikize. Ehe.
Sikiza ndugu yangu, usibadilishe andiko. Inasema kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye Yesu alikuwa amelala, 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 amelala usingizi.
Mpe.
Asante.
Yesu alikuwa amelala.
Usingizi. Swali langu ni hili. Yesu kama alikuwa amelala usingizi, ni nani alituliza bahari?
Ndio. Hebu sikiliza hapo chini, endelea na maandiko.
Nauliza vizuri. Haya, balaa linakuja sasa. Inasema inaendelea. Wanafunzi wake, wanafunzi wa Yesu wakamwendea wakamwamsha.
Wanafunzi wa nani? Ndio. Yesu anamwambia, Bwana we, amka, huku mambo sio mazuri.
Amka bwana, tunakufa. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, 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 amka Bwana, tuokoe, tunaangamia.
Ndio. Amka. Tunaangamia. Ndio.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga nyinyi? Enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo za bahari, akazikemea pepo za bahari, kukawa shwari kuu, kimya.
Ndio. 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 Mpe.
Sasa sijui swali ni gani, kwa sababu kama mnaongea
Wanafunzi, tutulie. Naomba tutulie. Naomba tutulie. Kila mtu ana haki ya kuuliza swali, ape nafasi yake. Ona, brother.
Hebu naomba huyu jamaa hapa kidogo atolewe hapa, songe nyuma.
Kidogo tu.
Tunaomba watu wasonge nyuma kidogo, watu wakae mbali na wasonge.
Ama aje aketi hapa, ama aje aketi.
Watu wasonge nyuma mita moja mzee. Panga watu mita moja tafadhali. Hatuwezi kaa karibu namna hii, hata insecurity hii.
Kabisa.
Hatuwezi kaa karibu namna hii. Bana. Tunaomba mita moja tafadhali na meza kuu. Hii ni meza, kuna watu hapo wanakuja, watu wa viongozi wako hapa, wengine wa dini mbalimbali. Sio unavyosogea sogea tu watu karibu karibu hivi.
Alafu pia wanataka fresh air.
Alafu fresh air pia vile vile. Au mtu anataka kafanya vinywi kitu hapa, ikawa mambo mengine.
Ndio.
Ikasemekana unaona ni mkutano ule bwana, ilifanyika hivi. Kwa hiyo tunaomba just 1 meter ahead.
Kabisa.
Please. Hapo tunaomba mtu hapo mmoja awe anapita hapo kuzuia watu wasisonge hapo.
Ustadhi atafanya kazi.
Haya, asante. Tuendelee.
Kwa hivyo brother, hapa jisikie uko huru, jisikie uko kwenye maximum security, lakini sio kamiti. Sasa wewe unasema Yesu kalala usingizi. Wanafunzi wake wamemwendea akamwambia, Bwana, Bwana, amka kwa sababu kumeharibika, tunaangamia. Si ni kweli?
ni hivyo,
Yesu asingeamka, wanafunzi pamoja na Yesu wangefanyeje?
wanafunzi
Pamoja na mwalimu wao.
Yesu asinge amka.
Huku si alikuwa amekoroma kwenye kwanza maandiko yanasema ukisoma katika Luka 8:23 alikuwa mpaka na pilo.
Sikiza.
Soma maandiko.
Sikiza ndugu yangu. Sikiza ndugu yangu.
Naam.
Ndugu yangu Mohamed, mimi naijua, umeona? Mimi naijua mahali unanipeleka, lakini
Unajua nini? Wapi? Unajua, subiri kwanza. Kwa hivyo wewe ulipoketi hapo ulikuwa unajua kila kitu.
sio kila kitu. Wakati ulianza swali ambao umeanza nayo haikuwa swali langu.
Basi wamesema hivi.
Swali langu alikuwa kwamba ati Yesu alisingizia masaa mangapi?
Tuachane na hiyo. Mimi nilikuwa naangalia sifa za Mungu. Wewe umesema Mungu anaweza lala, na kwa sababu Mungu wako ni Yesu, wewe umetoa Yesu kalala. Kwa hivyo Mungu wako Yesu alilala.
Mungu anaweza lala.
Sasa subiri.
Wacha nikujibu hapo. Mungu anaweza lala with a reason. God can sleep with a reason.
Hiyo ni yako, na Wakristo hawa walikataa. Waislamu msimamo wao unasemaje? Qur'ani sura ya 2 aya 255. Kisha tunarudi hapo.
Mungu analala usingizi, si dunia itabadilika ndugu yangu, chini juu juu chini kaka. Ai!
Alafu akilala sisi tunaingia peponi tu paradise bila saa zile anangorota unaingia tu.
Una
Ama nikijua Mungu amelala mimi naenda kuiba tu.
sasa wacha hiyo yote tisa. Mungu kama analala, waliozini wote wakati wanazini Mungu kalala hawana dhambi.
Akiamka washawacha.
Sasa hajui nani alizini. Inasema Qur'ani sura ya 2
Sikilizeni Qur'ani sura ya 2 aya 255 inasemaje?
ina maneno matamu sana. Inasema hii hapa 2255.
Naam.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye.
Na kwanza sisi tunaambiwa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ni wa pekee, hana mwenzake, ako peke yake. Ehe.
Inasema na ndiye mwenye uhai wa maisha
Naam. Huyo Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uhai wa maisha, yani hafi, alafu haumwi kwamba unaweza kuwa mgonjwa, yeye uzima wake, yani mwenye uhai wa maisha ya milele.
mzima.
Ndiyo
Inasema msimamia kila jambo.
Mwenyezi Mungu ndiye anasimamia kila jambo.
Kusinzia hakumshiki Mwenyezi Mungu
Ile kusinzia, Mwenyezi Mungu hasinzii wala kulala halali Mwenyezi Mungu.
wala kulala.
Mpe kwanza.
Anayo
Umesikia maneno hayo?
Nimesikia
Kwamba Mungu afanye nini kulingana na Qur'ani?
Mungu halali.
Sawa kabisa. Je, Biblia inakubali Mungu anaweza kulala? Zaburi 121:4.
hii hapa. Sikiliza wewe, 121:4 Biblia inasema naam, naam,
Zaburi. Naam. Naam.
hatasinzia Mungu, hatasinzia kulala usingizi.
Nani? Wala nani huyo? Mungu. Hebu endelea tena kidogo hapo ni ndio.
Inasema yeye aliye mlinzi wa Israeli anayo.
Mpe. Nani mlinzi wa Israeli?
Mungu.
Maandiko ya Biblia anasema hata sinzia wala kufanyeje?
Vile umesema,
Sio hivi, hiyo nimesema ndio nini? Maandiko yamesema.
vile masomo imesema,
Maandiko yamesema huyo mlinzi wa Israeli ambaye ni Jehova Nyasaye hatafanya nini?
hata lala.
Na wanatuambia Mungu anafanya nini?
Sikiza chenye nimesema.
Wewe
I want to get me right. Please, nataka unisikize mzuri.
nakusikiliza vizuri sana.
Mimi nimesema kulala kwa Yesu. Kulala kwa Yesu sio ati alikuwa analala usingizini, ndugu yangu.
Mimi siongei wewe.
Ha?
Maandiko yalisema Yesu alikuwa amefanyeje?
Ha? Maandiko yanasema Yesu alikuwa analala. Lakini mimi nakuuliza, sikiza, nimekuuliza ya kwamba
Ngoja kidogo, pole pole. Pole pole, twende pole pole. Usinipeleke mbio, nipeleke pole pole, mimi ni mwanafunzi tu. Unasema Yesu hakufanya nini?
Yesu hakuwa analala.
Na maandiko nayo ya Mathayo 8:23 yanasema Yesu alifanya nini?
Yesu alikuwa analala.
Nini?
Yesu alikuwa analala
Alikuwa analala nini?
usingizini.
Na wewe Boaz unasema Yesu hakufanya nini?
Mimi nimesema kulala kwa Yesu. Kulala kwa Yesu.
Wewe.
Nimesema.
Yesu hafanyi nini?
Ha?
Wewe umesema Yesu hakufanya nini?
Nimesema Yesu hakuwa analala usingizini, lakini kulala kwa Yesu, lakini kulala kwa Yesu.
Sawa, pole pole. Usiweke lakini. Hiyo lakini ndio imejaza makanisa.
Hapo nataka uelewe.
Subiri kidogo.
Ha?
Hiyo lakini ndio imejaza makanisa.
Kulala kwa Yesu.
Ngoja kidogo nikwambie. Maandiko yamesema Yesu alilala usingizi.
Okay, sasa hiyo haliko swali langu.
Maandiko.
Kwa hivyo hiyo ni swali lako.
Hivi nikuulize, wewe unapenda Mungu?
Sasa hapo mimi sasa sijui.
Unampenda Mungu?
Twende kwa swali langu. Twende kwa swali langu kabisa.
Mimi wewe ndio umekuja ukasema Yesu ni Mungu.
Tumalize. Ha?
Si ni kweli?
Ni?
Wewe umesema Yesu ni Mungu, sawa?
Yesu ni Mungu.
Sasa mimi nakuuliza swali simple.
Aha.
Kuanzia kitabu hicho cha Biblia Mwanzo 1:1 mpaka mwisho, kuna pahali Yesu alisimama akasema mimi Yesu ni Mungu, mniabudu? Una andiko?
Iko.
Nipe. Sema tu utasomewa.
Haya. Soma 1 John 1 verse 1 to 2. 1 John.
Yohana wa kwanza.
Ukisema First John manake ni Yohana wa kwanza. Ukisema John 1:1 ni John Gospel John. Gospel of John. Kwa hivyo ipi? Injili. Haya, sawa. Injili ya Yohana inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naam. Sana.
Haya. Nataka tena unisomee hapo hapo.
Subiri. Nimekuuliza swali gani?
Umeuliza ati Yesu kuna mahali alisimama akasema yeye ni Mungu?
Hiyo maneno uliyosoma imejibu au bado?
Imejibu hapo na
Ngoja kidogo. Hapo kuna pahali Yesu amezungumza
hapo mwanzo palikuwa kuna Mungu.
maneno ya nani?
Haya, kuthibitisha.
Ngoja kidogo.
Kabla hujathibitisha. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Nani anazungumza?
Yeah, hapo mwanzo
Haya maneno yameandikwa hapo mwanzo kulikuwako neno. Nani anayazungumza?
Biblia ndio inaongea.
Inaongea eh? Sio Yesu.
Biblia inaongea.
Sio Yesu.
Biblia.
Sio Yesu.
Biblia.
Aha.
Na
Ngoja kwanza. Subiri, subiri.
Biblia imeandikwa, Biblia imeandikwa na nguvu na ujuzi na uwezo ya Mwenyezi Mungu.
Subiri kidogo. Basi sikiliza. Haya. Sawa.
Sasa nikisema Biblia imesema, unajua Mungu amesema.
Sijakataa, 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 sijakataa. Swali langu nimekuuliza nani azungumze?
Mungu
Swali langu nilikuuliza Yesu kuna pahali alipotamka akasema mimi Yesu ni nani?
ni Mungu.
Kwa hivyo wewe unatakiwa utolee andiko Yesu mwenyewe anazungumza, sawa?
Tafuta andiko. Rama, huyu utamtafuta andiko, kuna bwana na maneno mazuri sana anataka kusema.
Mpe huyo.
Alafu pia vile vile ana safari anataka kuingia kidogo sehemu, subiri utapewa.
Sawa. Boaz. Hebu kidogo mpe Boazi. Mpe Boazi kidogo.
Nakwambia Boazi balaa.
Boazi.
John 14:8.
Boazi. Pole pole. Boazi.
John 14:8.
Unajua ukiitwa unaitika, sawa? Si mimi naongea pole pole.
Asante. John 14:8. Chap chap kwa sababu sasa inaenda.
Haya, chap chap, nisomee.
Haya. Yohana 14:8. Haya, ukimaliza huyo kuna mwingine pia hapo.
Na yule aliyesema anataka kusilimu, asilimu, sawa eh? Na kama kuna mwingine huko nje amependezwa na Uislamu, anataka kuwa Muislamu, avae kama Yesu, avae kama Mariamu, anakaribishwa.
Naam, Yohana 14 mstari wake wa 8.
Ndio.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Ndio.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Nanyi muda. Sasa mwataka
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
amemuona mpe.
Sasa swali ni gani? Swali lako ni gani? Si umejibiwa na Biblia?
Aje?
Ama hujatoseka?
Sijatosheka kwa sababu ngoja.
Usome tena.
Nilikuomba andiko. Yesu anasema mimi Yesu nani?
Mungu. Na Yesu anasema nini? Yesu anasema nini?
Tulia. Tulia. Hapo aliyeniona mimi amemwona.
Amemwona Yesu, amemwona Mungu.
Rudia.
Inasema Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha sisi.
Ndio. Yatutosha.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, usinijue wewe Filipo?
Kwamba mimi nimezaliwa na mama bila baba?
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Ndiyo. Mpe. Aliyeniona mimi amemuona nani?
Baba.
Na mimi nimekuuliza andiko ajiite nani?
Sasa
Kwa mfano, subiri kidogo. Hebu mpe huyo. Yohana 8:40.
8:40 nasema, lakini
Lakini sasa sikiliza Bwana Yesu anasemaje? Lakini sasa
sasa mnatafuta kuniua mimi,
Nani? Nani?
mtu niliyowaambia kweli kwa Mungu.
Mpe. Nilisikia mpe. Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi nani?
mtu
Mungu ama mtu? Yesu mkweli muongo?
amesema hivyo.
Mkweli muongo?
Sasa uniulize swali lako ni gani?
Ngoja kidogo.
Uniulize.
Nakuuliza hivi, Yesu ni mkweli ama ni muongo?
Ni mkweli.
Kwa hivyo akajiita nani hapo?
Mtu.
Akasema kweli ama uongo?
Ni ukweli amesema hivyo.
Kwa hivyo ukweli Yesu ni nani?
Ni mtu vile amesema.
Mpe huyo maiki.
Haya, subiri basi.
Mpe huyo kidogo. Tulia hapo kidogo.
Maiki mmoja mmoja ushaji.
Maji umewekewa hapo, unaweza kunywa kidogo.
Haya hapa maji yake.
Haya, mpe huyo mwingine.
Technique kidogo. Haya.
Brother
Naam, kwa jina
Simbi. Simbi.
Simbi.
Naam.
Ningependa kuuliza swali, baadhi ya maswali ningependa nipate jibu moja kwa moja.
Uliza.
Swali la kwanza,
Naam.
ningependa kujua kutoka kwako,
Naam.
kulingana na kuelewa kwako ama kulingana na mafunzo ya dini ya Kiislamu, unielezee dini ni nini? Swali la kwanza, dini ni nini?
Ubarikiwe sana. Sawa. Qur'ani
126.
3:126.
626.
3:99.
Aya, Qur'ani sura ya 3 aya 99.
Kwa sababu wameinsist nisome, wacha nisome.
Unasoma wapi? Of Apostles.
Ngapi?
Matendo 11:25.
Tusome hiyo 11:25. Yaani wenzako wanakuchimbia shimo hivi hivi. Haya. Inasema 11:25 Matendo ya Mitume inasema, kisha akatoka kaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndio. Inasemaje? Ndio.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Akamleta. Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi na wanafunzi wa Kristo kwanza Antiokia.
Wakakusanyika. Ndio. Watu wengi waliitwa kwanza hapo mpe
Ulitaka nisome, imesomwa. Twende kwa swali lingine.
pole pole. Wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Neno tumepata ni Wakristo, sio Ukristo. Nafikiri kupata swali langu vizuri. And the disciples were called first Christians. Christians in Antioch. Okay? Okay? They were called.
Nataka nikwambie, nimekuelewa.
Subiri. Umenielewa eh? Kwa hivyo tulichokipata ni wafuasi, lakini dini yao bado hatujafanyeje?
Sasa sikiza,
Ndio nataka.
Umekubaliana nami kwamba ni wafuasi ndio walipatikana, sivyo?
Wafuasi wakaitwaje?
Naam. Wakaitwa Wakristo.
Na dini yao inaitwaje?
Basi kutoka dini yao ina kutokana na Kiswahili, hata wewe unajua kwamba Wakristo ni nomino, alafu Ukristo ni kitenzi bwana wewe.
Pole pole, pole pole. Sio Kiswahili.
Kwa hivyo mbona
Sawa. Sasa ndio nataka hivi, iwe ni nomino, iwe ni kitenzi. Mimi nimeomba andiko kwamba linataja dini gani? Dini gani?
sawa, nishasoma ni
Pole pole, pole pole, tuwe pole. Mos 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 mos.
sawa sawa. Swali lingine,
Sio swali lingine. Mimi naenda, tukimaliza hapo, wewe kubali tu. Ukimaliza hapo tunaenda kwingine. Kwamba dini ya hawa, dini yao haijafanyeje?
nimekubaliana nawe katika hilo.
Umekubaliana mimi kwamba tumepata jina la wafuasi, lakini wafuasi hawa dini yao hatujapata nini?
Vile vile wakati ulinipa jibu kutokana na swali nililouliza la kwanza, kumbuka au kunipa thibitisho yote kutoka katika Kurani, ili hali ulinakili, ulijaribu kunielezea tu maana ya dini ni nini, na ukaniambia kwamba wewe ni una katika dini ya Kiislamu, na au kuniambia kwamba kitenzi cha Waislamu ni kipi.
Kwamba Subiri, unanisingizia. Unanisingizia kwa sababu gani? Sikiliza. Sikiliza. Mpe huyo. 626 Qur'an.
Na hii dini ya Uislamu ni njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio. Mpe. Hii dini ya Uislamu ni nini? Hajasoma. Fungua. Fungua.
Mimi na
Subiri, subiri. Mpe.
iwe amesoma hajasoma, mimi kulingana na swali langu nadhani ulijibu swali lenye niliuliza, na ningeomba niulize lingine kama utakubali.
Unajua nini? Iwapo utatoka kwenye swali ambalo halijajibika, watu hawa wataelekea nyumbani wakiwa wamechanganyikiwa.
Kwa sababu kitu cha kwanza, Muislamu anatoa andiko kuonesha kwamba dini yake ni njia, lakini wewe ya kwako hujatoa katika maandiko. Kwa hiyo watu hawa watakuwa hawajapata faida. Sikiliza andiko, mwalimu umefungua hapo, mama wanasema huku huku soma, basi wewe fungua kurasa, soma tena waridhike.
Hii hapa inasema, na hii dini ya Uislamu njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio mpe huyo.
Jamani, twende na waeleza Wakristo kwanza waelewe. Hii Qur'ani yote ina sura 114, ina aya 6236, ina herufi 322,373. Yote iko upande huu. Hii Biblia hii ina vitabu 66. Ina vitabu 66, ina andiko 31,750. Zote zimekaa huku. Inaanzia Genesis 1:1 mpaka Revelation 24:24. Imeisha, Biblia iko kichwani. Kwa hiyo nikisoma jua Waislamu tunaijua Biblia.
Takbir. Takbir. Hallelujah.
Lete andiko Christianity Biblia itoa.
Aya, anainua mkono hivi kama traffic. Tupe andiko Ukristo dini.
Nataka tukubaliane kwamba kila swali huwa katika swali tunatakikana tuwe tunapeana jibu, kisha ni makosa kulazimisha mtu ili akakubaliane na jinsi unavyotaka.
Naam. Sawa.
Mimi tayari nimethibitisha kulingana na mtazamo wangu, nimetoa unakili na nimetoa uthibitisho hata nje ya Biblia kuthibitisha maelezo kuhusu Ukristo na Wakristo.
Ndio. Naam.
Ingawa umekaidi huo ukweli na thibitisho, nikasema nimekubaliana nawe na nimeinua mkono kwa hilo, niende kwa swali lingine.
Huko umesema kwamba umetoa uthibitisho kutoka Biblia na nje ya Biblia.
Nje ya Biblia nimesema unaweza ukarejelea kamusi yeyote ama utumie unaweza tumia karne ya 24 ama vile vile unaweza ukatumia nini?
Kamusi gani? Iko hapo, kamusi iko hapo kwenye simu hiyo.
Tafuta karne hapo ama dictionary.
Dictionary.
Christianity. Christianity ni nini?
Kwa hivyo Christianity inapatikana katika dictionary, sio katika Biblia.
Katika Biblia ipo, lakini wewe umekataa kukubaliana nayo.
Wapi? Neno Christianity.
Kwa hivyo siwezi nikakulazimu, kwa sababu katika dini yangu hatuna haki ya kumlazimu mtu awe na mtazamo kama wewe. Kwa hivyo mimi nimekubaliana naye kwa sababu katika dini yangu siruhusiwi kumlazimu mtu kuweka uamuzi.
Aya, hujanilazimisha, hujanilazimisha.
Kwa hivyo nikasema nimethibitisha na umekaidi.
Sikiza. Mimi nakupa muda, unajieleza vizuri, unaongea hatubishani. Mimi nakupa muda hata dakika moja. Mimi nimetoa andiko, na hii dini ya Uislamu ndio njia Mola wako iliyonyooka. Si ni kweli? Si ndio nimesema hivyo Qur'ani? Brother Simbi.
Sasa hiyo ndiyo maana ya Ukristo.
Simbi. Unaona sasa?
Hiyo ndiyo maana ya Ukristo.
Si? Unajua sasa unazungumza.
Wacha nithibitishe, nimepata andiko nyingine kuthibitisha.
Subiri, hebu nielewe.
Hebu sikiza.
Kwa hivyo unathibitisha Ukristo.
Na sababu nathibitisha Ukristo kutokana na Biblia ni
Anatafuta andiko Ukristo.
Yani ile Christianity.
Christianity. Sio Christians.
Tena alitaja vizuri
Christianity. Anajua kuna tofauti ya Christians na Christianity, because the Christians are the followers of this religion known as Christianity.
na Christian. Yes. Correct.
So what we found is the word Christians but not Christianity.
Christianity.
So he's still doing further peruse, he's perusing his Bible further to prove that Christianity is a religion ordained by Almighty God.
Yeah. When you find it, take me also to your church now.
Yeah.
Aya, nimesema hapo awali kwamba mimi wakati ulinipa thibitisho kutokana na Quran sikupinga.
No.
Sikupinga, nilikupa huru na uamuzi kulingana na hisia zako.
Ndio.
Ninasoma kitabu cha Yohana, sababu ambayo imefanya nikasema mimi nakubaliana nawe, lakini kuhusu kutokana na jinsi Qurani inasema, na mimi nimethibitisha kutoka kwa Matendo ya Mitume, umekataa.
Kuhusu kwamba
Kwa hivyo kulingana nami, andiko lenye nitasoma kuthibitisha zaidi msimamo wangu ni hili.
unajua nini rafiki yangu?
Yohana 10 na Yohana 3.
Sikia, unasoma wakati sikiza, wakati ni wako na utasoma andiko.
Lakini watu hawa wanataka kuona neno Ukristo. Kama utaingia kwenye Kiingereza tunataka kuona Christianity. Kwa sababu ukienda kuomba kitambulisho ama passport, kuna pahali unauliza religion, unaandika Christianity, si ni kweli brother?
Nakusikiza.
Ni kweli ama si kweli? Unapo ile fomu ya kuomba kitambulisho ama passport,
Hilo swali haihusiani na mambo ambayo tulikuwa tunazungumzia.
Yapi?
Sidhani kama kuna uhusiano wa karibu, kwa sababu ni mimi nilikuuliza swali ukanijibu, nilikubaliana nawe, ukaniuliza nikathibitisha, hujaridhika. Una huru ya kutoridhika. Na zaidi ya hayo, ningependa pia ninukuu ni sababu gani nimekuacha huru ili ukaweze kuridhika kwamba sijakujibu, ili hali ndani yangu mimi nimeridhika kwamba nimekujibu. Sababu hiyo inatokana na kitabu cha Yohana 3 aya 16 hadi 19.
For God so loved the world
that he gave his only begotten son,
so as whoever believes in him but have eternal life.
shall not perish Hallelujah.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanae pekee, asipotee, na uzima wa milele.
ili kila mtu amwaminie bali awe Hallelujah.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
kwa sababu Mpe.
Christianity baba.
Hapo ndipo nikasema kwamba mimi kwa sababu nimeamini nikaitwa Mkristo, wewe una uhuru ya kutoamini, ingawa kwako tayari kulingana na imani yangu hukumu tayari umeweka juu yako. Siwezi nikakulazimisha. Kwa hivyo hilo swali nimeliondoa, umenishinda.
Na sasa Mimi